Asante sana ndugu zangu wa Tanzania. Leo ninapenda kwa kweli kutoa ufafanuzi na kuongelea jambo moja juu ya maslahi ya taifa letu la Tanzania. Na hii ni baada ya kauli aliyoitoa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA. Kwenye mkutano huo ndugu Freeman Mbowe alitoa kauli ambayo kwa kweli kwa mtu yoyote yule mpenda amani, kwa mtu yoyote yule aliye mzalendo kwa taifa letu la Tanzania hawezi kuiunga mkono kauli hiyo aliyoitoa kwenye mkutano huo. Ni kauli ambayo kwa kweli inatweza heshima ya kiti cha rais na heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vyombo vyetu vya dola vinavyofanya kazi kubwa ya ulinzi wa taifa letu la Tanzania. Katika mkutano huo ndugu Freeman Mbowe alitoa kauli ya kwamba uhuni ambao ulifanywa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyombo vya dola kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa watarudia uhuni huo kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani mwaka 2020, basi msuluhishi atakuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ndugu zangu, kauli hiyo ni kauli isiyo ya kiungwana, ni kauli ambayo inapaswa kupingwa na kila Mtanzania mpenda amani na kuikemea hadharani kama ambavyo mimi nimejitokeza kuikemea na kuipinga kauli hiyo. Unaposema rais ameshiriki kwenye vitendo vya kihuni na vyombo vyetu vya dola, maana yake unataka kuaminisha umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla ya kwamba rais wetu anafanya vitu vya kihuni na vyombo vyetu vya dola vinafanya vitu vya kihuni. Vitu vya kihuni hufanywa na wahuni. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyombo vyote vya dola havifanyi mambo ya kihuni na havijawahi kufanya mambo ya kihuni. Rais wetu anafanya mambo ya msingi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Anafanya na anapigania maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Anapigania ustawi wa taifa letu la Tanzania. Ana mikakati ya kuhakikisha kwamba taifa letu linajitegemea kiuchumi. Hayo ndio mambo ya akili, mambo ya hekima anayoyafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anashirikiana yeye kama mrejeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, anashirikiana na vyombo vyote vya dola kuhakikisha kwamba amani ya taifa letu inaendelea kuwepo ili Watanzania waendelee kufanya majukumu yao na kutimiza wajibu wao katika shughuli za uzalishaji mali kwa amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo yetu leo kama kizazi cha leo na maendeleo ya vizazi vinavyokuja. Unapotoa kauli za kumfedhehesha rais wetu, hatuwezi kukubali jambo hilo na lazima tulikemee kwa nguvu zetu zote. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa aliyefanya mambo ya kihuni ni Mbowe mwenyewe na kikundi cha watu wake alionao makao makuu ya Chadema, ambao walifanya maamuzi ya hovyo ya kutangaza nchi nzima kujitoa kwenye uchaguzi bila kufuata kanuni, sheria na taratibu zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilikuwa ziko wazi ya kwamba mtu yoyote yule ambaye ameshiriki kwenye kugombea ama kuomba kuteuliwa, amejaza fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya serikali za mtaa, ikiwa hatateuliwa, alikuwa na haki ya kupeleka pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Na sheria zinasema kama pingamizi hilo litatolewa maamuzi na hakuridhika na yale maamuzi, alikuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Na pia ilikuwa sheria inampa nafasi kama hakuridhika na maamuzi ya kamati ya rufaa, alikuwa na haki ya kwenda mahakamani mara baada ya uchaguzi. Ndugu zangu, ndugu Freeman Mbowe pamoja na viongozi wenzake, bila kuzingatia sheria na kanuni, waliamua kabisa kwa hiari yao wenyewe kususia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sheria iko wazi, kanuni ziko wazi, lakini hawakutaka kuzingatia sheria na kanuni na wakaamua kufanya maamuzi ya ovyo ambayo yamewagharimu mpaka leo. Sasa swali ninalouliza ni nani aliyekuwa muhuni au aliyefanya maamuzi ya kihuni wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa? Ndugu zangu, mimi naipinga na kuikemea kauli hiyo. Ni kauli ambayo si ya kiungwana na inapaswa kukemewa na kila Mtanzania. Na nimuombe ndugu Mbowe amuombe radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atuombe radhi na sisi wa Tanzania kwa kumuita rais wetu na kumlinganisha na watu wanaofanya mambo ya kihuni. Kuvidhalilisha vyombo vyetu vya dola, kumdhalilisha rais wetu ni jambo ambalo halikubaliki. Ni muombe ajitafakari Na aombe radhi, na asipofanya hivyo ni vyombo vya dola vimchukulia hatua kali sana, ili iwe fundisho kwa viongozi wengine wa vyama vya siasa ambao wanatumia uhuru waliopewa kujieleza, wanatumia uhuru waliopewa wa vyama vya siasa na kufanya siasa vibaya na kudhalilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyetu vya dola. Hatuwezi kukubaliana na jambo hilo. Lazima aombe radhi na awaombe msamaha wa Tanzania wote. Na anapaswa kuwaomba msamaha wanachadema ambao yeye alifanya maamuzi ya ovyo ya kujitoa kwenye uchaguzi. Unapofanya maamuzi kinyume na sheria, unapofanya maamuzi kinyume na kanuni, hayo ndio maamuzi na mambo ya kihuni ambayo mliyafanya wenyewe, na mnapaswa kuwaomba radhi wanachadema wote nchi nzima kwa maamuzi yenu ya ajabu ambayo yako kinyume cha sheria na taratibu mbalimbali za nchi. Ndugu zangu, mimi nipende kuendelea kuwaasa hawa ndugu watimize majukumu yao kwa mujibu wa sheria, wazingatie sheria katika utendaji wa majukumu yao, wazingatie sheria katika utimizaji wa yale yote ambayo wanayafanya. Taifa letu la Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa sheria. Taifa letu la Tanzania ni taifa huru, linaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kuzingatia misingi yote ya demokrasia katika taifa letu la Tanzania. Nchi yetu ina uhuru wa mawazo, nchi yetu ina uhuru wa kujieleza, nchi yetu ina uhuru wa kidemokrasia. Ndiyo taifa letu, na ndio maana tuna amani mpaka leo. Hatujafika kwenye hatua ya kutishiana namna hiyo. Hatujafika kwenye hatua ya Watanzania kuchukiana na kujengeana chuki. Hatujafika kwenye hiyo hatua. Na niwaombe viongozi wote wa vyama vya siasa walinde sana kauli zao, wajiepushe kutoa kauli na matamshi ambayo yataliingiza taifa letu kwenye machafuko. Niwaombe sana Watanzania, tunataka amani. Watanzania tunataka maendeleo. Watanzania tunachohitaji ni kuona barabara zetu zinajengwa, zinawekewa rami mpaka vijijini. Watanzania tunataka kuona ni kwamba uchumi wa taifa letu ufike hatua ukomae, ujitegemee, tusitegemee wafadhili. Ndicho tunachotaka Watanzania. Na jitihada anazofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa lengo zuri la kuyaletea maendeleo, kujiletea maendeleo na kutuletea maendeleo wa Tanzania kwa ajili ya manufaa yetu leo na vizazi vinavyokuja. Niwaombe sana Watanzania, tuendelee kulinda amani na umoja tulionao, na tuwakemee viongozi wowote wale wanaotoa matamshi ya kuchonganisha, matamshi yenye ubaguzi, matamshi yenye kutweza heshima ya viongozi wetu. Lazima tuwakemee na tuhakikishe kwamba tunawapinga hadharani, wasizoee kutoa kauli za namna hiyo. Vyama vya siasa vinavyotaka kushiriki uchaguzi wa mwakani vijiandae kutii sheria, kanuni na taratibu. Kama walikosea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, liwe fundisho la wao kukaa chini na kujitafakari, wajipange upya kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani, lakini si kutoa matamshi ambayo kimsingi hayawezi kutusaidia kama taifa. Pale mlipokosea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, rudini, jitafakarini, fanyeni maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaokuja. Anzeni kujijenga kwa wananchi, tafuteni watu wa kuwasaidia, fomu, ujazaji wa fomu, jazeni fomu vizuri kwa mujibu wa sheria na kanuni zinavyohitaji. Mnapokwenda kinyume na kanuni na sheria, tume ya uchaguzi hata kama ni mwakani haitaweza kuwabeba. Tume ya uchaguzi ipo kusimamia sheria na kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa mimi niombe hata Chadema ni washauri, jipangeni, jiandaeni kwa ajili ya uchaguzi. Mkiendelea kutoa matamshi haya hayatawasaidia, sababu mmeshatoa mengi na hayajawasaidia. Na mwisho wa siku mtachukuliwa hatua na mtaanza kulalamika kwamba jeshi la polisi linawaonea. Lakini kiongozi yote yule anapotoa kauli kama alizotoa Bwana Mbowe, lazima achukuliwe hatua. Hawezi kuacha. Huwezi kumuita rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba anafanya mambo ya kiuni. Huwezi kuviambia vyombo vyetu vya dola kwamba vinafanya mambo ya kiuni. Huwezi kudhalilisha vyombo vyetu vya dola. Huwezi kumdhalilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima hatua zichukuliwe. Sasa hatua zikuchukuliwa unaanza kulalamika. Kuweni makini na kauli zenu. Timizeni wajibu wenu kwa mujibu wa sheria. Jipangeni, jiandaeni. Hamwezi tu mkakaa hivi, hamna mikakati yoyote, hamna mipango yoyote, demokrasia ndani ya chama yenyewe imekufa, alafu mtegemee kwamba mwakani mtashinda. Mnashinda namna gani? Mambo anayofanya Rais Magufuli ni makubwa sana. Mipango aliyonayo ni mikubwa sana. Mikakati anayopambana nayo ni mikubwa sana. Hamwezi kushindana naye kwa matusi. Hamwezi kushindana naye kwa kukaa Instagram na Twitter. Ni mtu anayegusa maisha ya watu. Leo hii tunaona madawa kwenye mahospitali zinajengwa, zahanati, watoto wetu wanasoma bure, miradi mikubwa ya maji, umeme mpaka nyumba za makuti. Mtashindana naye namna gani? Chama chake mwakani kina uhakika wa kushinda zaidi ya asilimia 95 mpaka 99. Wala msishangae. Na huo jumuiya ya kimataifa msidanganye. Hakuna lolote, hakuna chochote, kwa sababu ninyi wenyewe hamna mkakati wowote wa kujijenga kwenye ngazi ya mashina, ngazi ya misingi. Chama cha Mapinduzi kimeenea nchi nzima na Rais Magufuli amerejesha heshima ya Chama cha Mapinduzi. Anafanya kazi kubwa sana. Sasa ninyi endeleeni na matusi yenu, vyombo vya dola vitachukua hatua, alafu mwakani mtakavyopigwa mapema sana asubuhi, msije mkamlaumu mtu yoyote, kwa sababu mmeshindwa kuendesha vyama vyenu kama vyama vya kisiasa, mmevifanya kuwa vyama vya kiharakati vya kutoa matusi na kudhalilisha utu na heshima ya viongozi wetu. Asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.